Wanadamu kutofautiana inatokana na kitu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi binadamu, akatupa vitu ambavyo hakuwapa viumbe wengine. Mwanadamu amepewa uhai, lakini uhai wamepewa na wengineo. Tutofautiana aina za uhai, lakini mwanadamu kapewa kitu muhimu sana ambacho wanyama hawajapewa na viumbe vinginevyo tunavyoviona, majabali, miti na vinginevyo havijapewa. Mwenyezi Mungu katupa akili. Akili kwa hikma zake Mwenyezi Mungu hajatuambia ziko wapi. Katika maajabu yaliyokuwa makubwa, sote tuna akili na sote hatujui akili zetu ziko wapi. Na yule ambaye atakayejua akili yake iko wapi atuambie. Na kwa sababu hatujui akili zetu ziko wapi, ndio maana wengine utakuta akili zao zinatokana na kufikiri kwao vizuri. Kwa hivyo wananasibisha akili zao ziko wapi? Kichwani. Wengine wanaghilibiwa na hisia zao za kihuruma na mengineo, watasema akili zinatokana ziko kwenye moyo. Wengine wanapenda kula na ulafi na kula dhulma, akili zao ziko tumboni. Kuna wengine wako chini huko, akili zao zinawaza mambo ya ngono na mambo ya haramu. Yaani akili ikiwa juu haiwezi kuwaza ngono, akili ikiwa chini ndio inawaza mambo hayo. Na jahil pamoja na kwamba ni jahil, lakini hakubali kumwambia hana akili. Sote tunasifika kwamba tuna akili, na ndio maana katika Qur'ani zimekuja aya tele tumesifiwa kwamba sisi ni watu wenye kufuata haki, watu wenye kutafakari, watu wenye kuangalia alama alizoweka Mwenyezi Mungu juu ya utukufu wake, kwa sababu tuna akili. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yaqilun, Mwenyezi Mungu anasema. Lakini jumhuri ya wenye akili wanasema kwamba akili zinafaa kuitwa kwamba ziko kichwani. Sisemi kwamba ndio ziko huko, zinafaa kuitwa ziko wapi? Ni mjadala mkubwa wa kifalsafa ambao sio mada yangu. Dalili nyepesi wanaoitoa wanasema wanadamu wote wamekubaliana, ukitaka kumwambia mtu huna akili unamwonyesha wapi? Kichwani. Unamwambia huna akili wewe, lakini humuonyeshi tumbo, ukamwambia huna akili wewe, haiji hiyo. Ukitaka kumwambia mwanao, ukitaka kumwambia mtu mzima huna akili, unamwambia vipi? Huna akili, unamshikia kichwa. Tukitoa ishara fulani mwandazimu tunasema zimechanganyika. Ishara inakwenda wapi? Kichwani, eh? Kama kwamba kichwa ndio kilichobeba nini? Akili. La shaka kichwa chetu ndio kilichobeba kila kitu. Lakini Mwenyezi Mungu katupa mtihani, katupa hizi akili, akatupa na neema ya kuchagua. Kwa wanavyoni wa aqida wanasema Mwenyezi Mungu katuumbia kitu kinachoitwa ikhtiyar. Ikhtiyari maana yake nini? Kuchagua hili nilifanye, hili nisilifanye. Mwenyezi Mungu katuambia katika surati al-Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadaynahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu kapewa kila kitu anachokihitaji, anaangaliwa na Mwenyezi Mungu. Atakuwa ni mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu akafuata haki, atakuwa katika hatua peponi. Ama atakuwa ni mwenye kukufuru akafanya batili, moto unamsubiri, waliyadhu billahi min dhalik. Kutokana na kwamba kila mmoja akapewa akili, na akili yangu si akili yako, na kutokana kila mmoja akapewa ikhtiyari, ikhtiyari yangu sio ikhtiyari yako. Lazima kiakili, kitabia na kisheria tutatofautiana miono yetu, tutatofautiana fikra zetu, Tutafautiana sisi hata matamanio yetu. Nitakachokipenda mimi sicho utakachokipenda wewe, nitakachokiona mimi sicho nitakachoona wewe. Mfano mdogo tu, lau kama tutatoa fursa hapa sasa hivi tuulizane suala, mnahisi hii chupa ya maji tuiweke wapi? Basi naamini tutakuja na kauli zaidi ya tano. Kuna atakosema tuiweke upande huu, mwingine atasema ika huku, mwingine atasema bora ilaze, mwingine atasema ikae kwa kule, mwingine atasema haitakiwi kukaa hapa juu kabisa, mwingine atasema bora ikae chini, mwingine atasema ungeweka gilasi. Fikra za kibinadamu na zote zitakubalika, madhali ni fikra sizo zenye kuhalalisha haramu. Jambo dogo, lakini tunatofautiana. Sikwambii katika jambo la kusema hadha halalun wa hadha haramun. Kwa nini sasa wanaviona wametofautiana katika sheria ya Kiislamu? Qur'ani yenyewe imetutaka sisi tutofautiane, lakini tusitengane. Mwenyezi Mungu ameelezea katika aya kwamba ametuumba sisi mapote kwa mapote, makundi kwa makundi. Lau angelikuwa anataka Mwenyezi Mungu sote tuwe katika dini moja, wanadamu sote tuwe katika manhaji moja, angefanya. Lakini akatuambia ikhtilafu ndiyo tabia ya kibinadamu, walidhalika khalaqahum, sisi tumeumbwa ili tuishi hapa. Tanawuu yetu tulionayo na kutofautiana kwetu ndio rehma yetu, ndio kuishi kwetu. Kuna mambo hayafai kufanywa katika mazingira ya Tanga, yanasilihi kufanywa katika mazingira ya Japani. Kuna mambo yanasilihi kufanywa Uturuki, lakini hayasilihi kufanywa katika mji wa Madina. Wahakadha. Na tabia za watu ziko tofauti, na dhurufi za watu ziko tofauti, na akili zetu ziko tofauti. Kwa hivyo hata wanavyuoni wanaposoma Qur'ani wanakuta kuna nasi inakubali maana mbili au tatu. Anakuja mwanachuoni huyu anasema, mimi kwa ninavyoona mimi na Mwenyezi Mungu alivyonifungulia, maana A ndio inokubalika kwangu. Anakuja mwanachuoni mwingine anasema maana ya B ndiyo ambayo mimi naikubali. Anakuja mwanachuoni mwingine anasema maana ya C ndio ninayokubali. Hawa wote madhali wametimiza vigezo vya kufanya ijtihadi, wote wamepatia. Iliyobakia wewe angalia yupi katika hawa watatu nafsi yako imetulizana kumfuata. Kwa hivyo sababu ya kutofautiana ipo kibinadamu, kiakili, kimazingira, bali kisheria. Kuna wengine wanaona kama tatizo kwa sababu wanahisi Qur'ani imekuja kutuambia tuwe kimoja, kitu kimoja. Qur'ani imesema nini? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Tusichanganye maneno. Qur'ani imetukataza kufarikiana, na kuna tofauti baina almufaraqa wal-ikhtilaf. Al-ikhtilafu mahmudun, ikhtilafu ni jambo zuri. Al-mufaraqa ni jambo baya, kufarikiana ndio kubaya. Qur'an imesema wala tafarraqu, msifarikiane. Maana kufarikiana, huyu akampa mgongo huyu, huyu hasamisheni na yule, huyu anamfanyia uadui yule, yule hazeni picha na fulani. Hili ndilo ambalo limekatazwa katika Qur'an. Lakini kutofautiana, wametofautiana masahaba mbele ya hadhara ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika jambo la kisheria, na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam hakusema huyu kapatia wala huyu kakosea. Wote wawili amewapitisha kwamba wamepatia na kawaombea dua. Kisa cha wale walioamrishwa masahaba wasisali la asiri isipokuwa Bani Quraidha, mashuhuri. Mtume anaamrisha masahaba zake, nyote nakutakeni la asiri zenu msisali isipokuwa Bani Quraidha. Masahaba wamegeuka mapande mawili, wako waliosali njiani kwa kuona muda unakwenda usije ukawatoka, Na wako waliosema hata kama muda utatoka tumeambiwa tusalie Bani Quraidha. Nazungumza kwa ufupi, muda wetu sio rafiki wa kuelezea kwa urefu. Kufika kule makundi mawili, kuna waliosali ndani ya wakati, kuna waliochelewesha, lakini wametii amri ya Mtume. Kuelezewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kawapitisha wote wawili, hakusema nyinyi mmekosea, nyinyi mmepatia. Hii kama si ikhtilafu ni kitu gani? Tena katika amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko hai, hayuko hai? Yuko hai. Tena kaamua, hajaamua? Kaamua. Waliotofautiana ni nani? Masahaba radhiyallahu anhu. Iweje sisi tusitofautiane? Maana yake ni kwamba nasi iwe sawa ya Qur'ani au nasi iwe sawa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, ikhtilafu za wanavyuoni katika kuzifasiri na kujua mapito ya kutoa hukumu ni jambo la kawaida. Mifano iko mingi kama tulivyosema, lakini nitatosheka na kutoa japo mfano mmoja mmoja katika kila sehemu. Sasa nini maana ya kusema kufuata madhehebu manne? Naanzia hapo. Kufuata sote tunajua maana yake ni kufuata. Kufuata kumeweka sehemu, ndugu Waislamu. Kuna kufuata ala basira, unafuata na unajua huyu ananipeleka wapi, na kuna kufuata bila kujua mtu anakupeleka wapi, lakini yule unayemfuata yule unayakini kwamba hawezi kukupoteza kutokana na imani yako. Mfano mzuri, mtu kakuchukua mzee wako, anakwambia twenze tu safari. Baba, tunakwenda wapi? We twende tu. Wewe nafsi yako inakupa kwamba huyu ananipeleka ndani ya shida? La, mzee wako hawezi kukutia kwenye shimo, lakini unamfuata. Katika kumfuata kwako hujui wapi unaelekea, lakini yakini yako kwamba mzee wangu ananipeleka ndiko. Na ndivyo malezi waliotulea watoto wetu, na ndivyo tunavyolea watoto wetu tokea wakiwa wadogo. Tunawaongoza, tunawachukua, tunawabeba, tunawapeleka, tunakwenda safari, hawajui tunakwenda wapi. Kwa hivyo hapa kuna kuwa tumefuata bila kujua tunakwenda wapi, lakini tunamfuata tuna nini? Utulivu wa nafsi kwamba anapotupeleka ndiko. Na kuna wa mwanzo tunafuata na tunajua wapi tunakwenda. Shekhe anasema kesho nataka tufanye ziara, wewe na wewe na wewe tutakwenda. Tunakwenda wapi? Tunakwenda kwa fulani, mkoa fulani. Mtaingia kwenye gari, hamna kalima ya kusema gari simamisha au nini. Shekhe ndio anaosema yale, lakini mnajua wapi mnakwenda? Hamjui? Mnajua. Mnamfuata shekhe, hamfuati? Mnamfuata katika maisha yenu. Halafu kuna wanaofuata mkumbo. Hawa ndio ambao wamekataliwa na dini ya Kiislamu. Mazumbukuku. Sisi kule nyumbani na Zanzibar tunasema kuna watu mazumbukuku. Nafikiri na nyinyi mnayo lugha hiyo. Mazumbukuku fuata mkumbo. Katika Kiarabu Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja kukataza, akasema la takunu immaa, msiwe watu waliokuwa mazumbukuku, wajinga wa kufuata mkumbo. In ahsanu nnas taquluna, mnasema in ahsanu nnas ahsanna, watu wakifanya jambo zuri na sisi tutafanya zuri. Wa in asa wa in dhalamu dhalamna, wakifanya maovu na sisi tutafanya maovu. Haitakiwi. Walakin Mtume akasema tufanye nini? In ahsanu nnas fa ahsinu, watu wakifanya mema na nyinyi fanyeni mema. Wa in dhalamu fala tusiu au fala tudhlimu, wakifanya dhulma watu ambao nyinyi hamjui masdari zao, hamjui malengo yao, nyinyi msifanye, jizuieni. Uislamu anakukatazeni. Aina hii ya wenye kufuata ndio waliokuwa wengi katika ulimwengu wa leo, ambao wanaingia katika shabaka nyavu iliyokuwa imetandaa katika kila kona, katika kila nyanja, hasa katika mambo ya kisiasa. Utakuta kwenye siasa watu wanafuata mkumbo, hawajui malengo, hawajui jambo fulani limeitishwa, nani alioitisha. Wamo tu watu Tafanya hivi, tafanya hivi, wanakwenda wakiulizwa, nani kiongozi wako? Humjui. Huingii kundi la pili lililotajwa, kwa sababu kundi la pili unamjua nani? Kiongozi, na una hakika kwamba kiongozi wangu hanipeleki kubaya. Kundi la tatu, hata huyo kiongozi wako humjui. Wewe unafuata mkumbo, umeliona pale dufu limepita na wewe umeingia huyo, wewe hata hujui dufu lile nani mwenyewe, wanasoma kitu gani, wanakwenda wapi, pengine wote walevi wale. Uislamu hautaki hivyo. Haya ni katika maisha yetu ya kawaida. Katika dini yetu tunatakiwa tujiweke na sisi katika moja ya makundi haya mawili ya mwanzo, sio la tatu. Imma tufuate huku tunajua, au tufuate kwa kusalimu amri kwa wale waliotutangulia. Nitakupeni mfano mwepesi katika ulimwengu wetu. Kwa watu wanaodai hawataki madhehebu, mkimsikia mtu leo yuko chama hiki cha siasa, baada ya wiki katoka chama kile kaingia chama chengine cha siasa, anapiga kampeni huyo. Baada ya wiki ya pili katoka chama kile kaingia chama cha tatu cha siasa, mnamwita nani? Sitaki kulitaja jina lake, majina mtandaoni mengi yanafuata. Kuna wengine wataita msaliti, kuna mwingine watamuita kadha, lakini mtu huyu anaaminiwa, haaminiwi katika jamii? Haaminiwi. Akiamka asubuhi yuko chama chengine, akiinuka jioni, akilala yuko chama chengine, kesho yake anamkia chama chengine, mara kaanzisha chama chake, mara kaacha siasa, mara kaibukia chama chengine. Hana msimamo. Mtu kama huyu ni hatari kumfuata, kwa sababu huwezi kujua mwelekeo wako wapi. Ndivyo ilivyo kwenye mpira. Nyinyi huko wenzetu mnapenda sana mpira, Simba na Yanga. Wa Simba hawi Yanga wala wa Yanga hawi Simba. Jamani, si kweli? Hata ifungwe timu yako mara 10 utabaki pale pale. Kwa nini kwenye mchezo tunakubali kuganda kwenye istiqama ya mambo yetu? Kwenye mambo ya kidunia tunakubali kubakia kwenye jambo moja, Lakini kwenye dini we kuwa huru kwenye dini. Kwa nini kwenye haya mambo ambayo ni maisha yetu ya kila siku, ndio kula yetu, ndio kuishi kwetu, tunakubali kwamba hakuna kuchezeana hapa, kila mmoja awe na msimamo wake. Lakini kwenye dini la, kila mmoja afanye anavyotaka. Ukiumwa, nazungumza kufuata hiyo, ukiumwa utakwenda hospitali, na kabla ya kwenda hospitali, kama unaumwa sana, utamtafuta rafiki yako akupeleke kwa daktari mzuri, wala huna wazimu ukaenda barabarani ukamkamata mtu yeyote ukamwambia bwana ntibu, huo ni wazimu. Utatafuta daktari makini, na akikutibu ukiona bado hujatibika, utatafuta hospitali iliyokuwa kubwa zaidi. Kwa nini tutafute madaktari wazuri? Kwa sababu afya zetu tunazipenda, dini zetu tunazipenda, tuzipendi? Kama dini zetu tunazipenda, maanake lazima tujue tunachukua dini zetu kutoka wapi na nani tumemfuata ni imamu wetu katika ibada zetu na matendo yetu ya kila siku ambayo tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Ni lazima kwa maana hiyo tuwe na viongozi ambao ndio wanatuongoza katika dini zetu. Ndipo ikaja falsafa kamili ya kwamba watu wana haja ya kuwa na wanavyuoni wanawafuata katika dini zao. Haja hii haijaanza leo, haikuanza kwa madhehebu manne. Haja hii ilianza wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati wake, kwa sababu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anateremshiwa wahi. Haikupaswa wakati wake kuwepo mtu wa pili wa kuulizwa zaidi ya mtume. Kwa hivyo ilikuwa masahaba wote wakiwa na jambo lao wanarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kuna jambo fulani fulani. Mtume anasema fanya hivi, ndio tabibu yeye. Mtume rehma na amani juu yake alipokuja, amekuja kufundisha Uislamu. Wanavyuoni wa sira wanatuambia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa mpaka katika Fathu Makka, inakadiriwa walikuwepo masahaba 120,000, inakadiriwa 120,000. Katika hawa wako masahaba wengi waliokuwa wakimlazimu mtume kusoma elimu mbalimbali.
Na kupokea wahi, kisha wao wanawapa wenzao, na wakijua hii halali, hii haramu. Lakini kuna masahaba maalumu wakijulikana katika tarikhi ya Kiislamu kwamba walikuwa ni marejeo ya Waislamu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa falsafa ya marejeo na falsafa ya kufuata mtu katika dini imeanzia hapa. Tufahamiane uzuri hapa. Baada ya kwamba Mtume akishafariki, nazungumza kufuata. Sasa tunaposema madhahibul arbaa, mnaanzia huko kwa masahaba. Haja ya Waislamu iwe sawa masahaba isiyo masahaba, haja ya kuwafuata binadamu wenzao kwa ajili ya kuwaongoza katika mambo ya dini yao imeanzia hapo. Na wala haikuwa wanauliza Mtume kasema nini tu, walikuwa wakiuliza nini hukumu ya kitu fulani. Maana tofauti ukiuliza Mtume kasema nini, utaambiwa Mtume kasema kadhaa, hadithi hiyo. Mwenyezi Mungu kasema nini, utatajiwa aya. Lakini ile aya na ile hadithi inatoa maana gani? Unafahamu nini katika aya ile na hadithi ile? Panahitajiwa mwanachuoni, panahitajiwa mtu aliyokuwa faqihi, aliyobobea. Mtume kawaacha masahaba wake maalumu ambao walikuwa ni marejeo ya wenzao. Kwanza makhalifa wanne wote walikuwa ni marejeo: Saidina Abubakar Siddiq, Saidina Umar bin Al-Khattab, Saidina Ali bin Abi Talib, Saidina Uthman bin Affan, Saidina Ali bin Abi Talib. Hawa wote wanne walikuwa ni marejeo tena yaliokuwa moja kwa moja, lakini waliongezeka na wengine kwa itifaki ya masahaba wote walikuwa wakiwarejea. Wako waliokuwa wakimrejea mmoja, wengine wakiwarejea fulani, mwingine akimrejea fulani. Yule aliyokuwa karibu katika mazingira yao ndio akirejewa. Kuna wengine walikuwa wakimrejea sahaba Abdullah ibn Mas'ud, wengine wakawa wanamrejea Bibi Aisha radhiallahu anha. Wanaume, usisije ukasema wanawake, kuna wanaume ambao walikuwa wakigonga mlango kwa Bibi Aisha kumuuliza masuala ya dini. Wengine wakimrejea Saidina Abdullah ibn Umar, wengine wakimrejea Saidina Abdullah ibn Abbas, wengine wakimrejea Saidina Zaid ibn Thabit. Hao ndipo ikaja katika tarehe ya Kiislamu mustalah unaitwa alfuqaha sab'a min as-sahaba, mafuqaha saba katika masahaba. Wamehesabiwa hao mafaqihi saba ni Saidina Umar, Saidina Ali na hawa watano ndio wataja, ukimtoa Saidina Abubakar na Saidina Uthman. Wao wanaingia kwa nafasi zao za ukhalifa. Hawa saba na makhalifa waongofu walikuwa ni marejeo, lakini haukuja bado wakati wake kuitwa ni madhehebu yao. Lakini nini maana madhehebu? Madhehebu maana yake ni mapito. Madhehebu maana yake ni mapendekezo ya mtu katika kufahamu nususi. Madhehebu maana yake ni madrasa, ni chuo cha watu ambacho wamekubaliana tunakwenda kwa mwendo huu. Madhehebu maana yake ni manhaj, ni mfumo wa namna gani ya kutohoa hukumu katika aya na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yalikuwepo madhehebu, lakini haikuwepo kusema mimi nachukua madhehebu ya Ibn Abbas, mwingine anasema mimi nachukua madhehebu ya Umar. La, haikuja kwa sura hiyo. Sura yake ilikuwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni ahla dhikri. Lakini kuna watu walikuwa masuala yao yote akimuuliza Ibn Abbas, haendi kwa mwingine kwa sababu ndio waliokuwa mbele yao. Na kuna wengine maisha yao yote wakimuuliza Abdullah bin Umar, hawaendi kwa mwingine. Je, walikuwa wakipata dhambi wale kwa sababu hawaulizi wengine? Abadan, wamo ndani ya haki, kwa sababu Mwenyezi Mungu katuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu katutaka tuwe hivi. Hajatutaka Mwenyezi Mungu sote tuwe mafakihi. Jamani, haiwezekani sote tukawa maimamu. Haiwezekani sote tukawa hadhiri. Hapa nilipo sasa hivi nimepangiwa muhadhara. Lau tungepangiwa watu watano kwa muda huu tufanye muhadhara na kila mmoja akikuwa kipaza sauti, mngemsikiliza yupi? Watu watano wako mbele, kila mmoja anasema, ya nani mngemsikiliza? Tuko mbele hapa, msingemsikia mtu eh?
Lakini ni shani ya wanadamu kupatikana mtu mmoja akafanya jambo, wengine wakamsikiliza. Mwenyezi Mungu katutaka walau wachache wawepo wenye kutafaqah fi dini. Hii ni amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatuambia wama kana almu'minuna liyanfiru kafa, katika jihadi tena wanakatazwa msende nyote, haiwapasi wanadamu waumini kwenda vitani wote, haitakiwi. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddini waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Lakini wabakie baadhi kati yenu, taifatun yasira, nafarun kidogo, wajifunze dini, wao waendelee kusoma, wao wanachuoni, kazi yao ni kuwaonya wale wenzao ambao wanapokuja kukiuka amri za Mwenyezi Mungu, wao wanalingania katika haki. Ina maana falsafa ya kuwepo wanavyuoni japo wachache ni sahihi. Hatujapaswa sote tuwe wanavyuoni sisi, bali tunatakiwa tusome. Huwezi kujua nani atakayekuwa mwanachuoni. Ndio maana utakuta darasa lina wanafunzi 40 na kwenda darasa la pili, la tatu, mpaka wanamaliza chuoni, mpaka wanakwenda mbele. Lakini katika wale 40, baada ya miaka 20 watatu ndio wamekuwa wanavyuoni, waliobakia wote kila mmoja akashika kazi yake. Ni shani ya Mwenyezi Mungu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa na masahaba nao waliokuwa waliotegemewa katika kutoa fatwa walikuwa ni hao ndio wataja saba zaidi. Masahaba radhiallahu anhum wakasomesha, wakawa wanatoa fatwa wakiwafundisha Waislamu katika mji wa Madina zaidi zaidi, mji wa Madina ndio walipokuwepo, isipokuwa walipoanza kufungua milango kwenda katika miji tofauti, ndipo wakaanza kutumwa mmoja baada ya mwingine kwenda sehemu. Saidina Umar bin Khattab wakati wake akamtoa Saidina Abdullah bin Mas'ud, akamwambia enda Iraq, Kufa, kapige kambi kawafundishe watu dini kule. Ulitegemea watu wa Kufa watafuata kauli Ibn Abbas au watafuata kauli Abdullah bin Mas'ud? Haya jamani, watu wa Iraqi Kufa baada ya kupelekewa Abdullah bin Mas'ud watafuata kauli ya Ibn Umar yuko Madina au watamfuata Abdullah bin Mas'ud ambao wanaye wao pale? Watamfuata Abdullah bin Mas'ud ambaye ndio wanao mbele yao wanamuona sahaba tena faqihi. Kwa hivyo ikawa madrasa ya pale inafahamika, na huku waliokopo Makka wakimfuata wengine wanasema Abdullah bin Abbas, watu wa Madina wakimfuata Abdullah bin Umar, watu wa kadha, mpaka Saidina Ali bin Abi Talib wakati wake yeye ni khalifa, akachagua Iraqi Kufa ndio iwe mji mkuu wa Kiislamu, makao makuu, na yeye akaenda akatia nguvu yale waliowapokea kwa Abdullah bin Mas'udi, akayaongezea mengi na yake, ikapatikana madhhab ya Saidina Ali katika masala ya fiqh. Pale ndipo alipopatikana. Katika muda huu waliopokea kutoka kwa masahaba ni masahaba wadogo na matabi'in. Pakaja falsafa kubwa sana katika Uislamu, haikuwahi kutokezea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kusoma sheria na namna gani sheria ilianza mpaka tukatufika atafahamu hayo. Pakaanzishwa madrasa mbili zimetokezea wenyewe kitabia, si kwamba zimeanzishwa kwa mabunge. Pakapotokezea madrasatu ahlul hadith na ikatokezea madrasatu ahli rai. Madrasatu ahlul hadith ilikuwepo Hijaz, Makka, Madina, kwa sababu masahaba wengi walikuwepo pale. Mambo mengi waliokuwa wakiyafuata ilikuwa qala Allahu qala Rasulullah. Ikaanzishwa na madrasa ya ahlul rai, watu wa Iraq walikuwa wakizifuata hadithi na masahaba waliowafikishia hadithi, lakini kwa mtandao walionao na watu kuishi mazingira mbalimbali, walifikia kutumia na akili na kiasi na jitihadi ya ziada katika kutohoa ahkamu. Ikapatikana madrasa inaitwa nini? Ya ahlur rai. Arrai maanake sura ya kiakili, ni ijtihadi ya ziada. Matabiina wamesoma katika madrasa mbili hizi, hakuna ya tatu. Wakapatikana matabiina wengi wanavyuoni. Maana yake matabiina hawa walikuwa wakimfuata mtume, hamfuati, wakimfuata mtume, lakini kupitia kwa nani?
Masahaba radhiallahu anhum, namna gani wamepokea kwa masahaba? Katika matabiina hawa wengi Mwenyezi Mungu kajalia walikuwepo saba waliokuwa vinara zaidi pale Madina. Hawa saba ndio waliokuwa marejeo ya Waislamu takriban wote. Wakisema wao jambo, kila mmoja ananyamaza kimya. Hawa matabiina saba: Sa'id ibn Musayyib, Urwa ibn Zubair, Al-Qasim bin Muhammad bin Abu Bakr as-Siddiq, Ubaidillah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud, Kharija bin Zaid bin Thabit, Suleiman ibn Yasar na Abu Bakar bin Abdurrahman ibn al-Harith ibn Hisham. Hawa saba walikuwa kama ndio wanavyuoni wakubwa zaidi wa matabiina, ambao wakisema kitu wengine wanasema tunasalimu amri. Katika fatwa hakutokezea mtu akapinga au akasema haifai kuwafuata hawa, tumfuate Mtume. Wewe una wazimu wa Mtume, utamfikia wapi wewe? Hizo hadithi zenyewe unazipata kupitia kwao. Hiyo Qur'ani yako uliokuwa ukiisoma zamani majaka, sasa unaisoma vizuri, wao ndio waliokusomesha. Iwe wewe leo una akili zaidi ya kufahamu ahkami kuliko wale ambao wamewaona masahaba, ambao masahaba wamechukua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja. Lakini wakati huo bado madhehebu hayajaandaliwa, kitu madhehebu hakuna. Kilichokuwepo fulani tunamfuata shekhi wetu fulani, na sisi shekhi wetu fulani. Ndipo alipozaliwa Imam Malik radhiyallahu anhu katika mji wa Madina, akakulia katika ile manhaji ya ahlul hadith, na akawa yeye kwa ile elimu alionayo yeye na wenzake, akafikia pahala mpaka pakasemwa ndani ya mji wa Madina, la yufta wa Malikun fil Madina. Hata ikasemwa hivyo katika zama zile, ujue Imam Malik alikuwa vipi. Akakiriwa Imam Malik na wanavyuoni wa zama zake kwamba hatakiwi mtu kutoa fatwa ndani ya Madina wakati Imam Malik yumo ndani ya Madina. Fatwa zote zikawa zinamrejea Imam Malik, yeye ndio aseme hii sahihi, hii si sahihi. Kwa nini? Kwa sababu kawadiriki matabiina, waliodiriki masahaba, waliomdiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hata Imam Malik ana kaida yake muhimu, anasema kuna wakati ana uwezo wa kuacha riwaya akiwa riwaya ile watu wa Madina walikuwa hawaifanyi kazi. Ndio akasema ijma'u ahli almadinati hujjatun, lau kama watu wa Madina wamekubaliana kufanya jambo, ikawa wao na riwaya yako Mtume kasema, lakini watu wa Madina hawakuifanyia kazi riwaya ile, basi yeye anasema mimi nafadhilisha ijma'i ya ahli Madina kwa sababu waliokuwa pale ni masahaba, walikuwa wakijua hiyo hadithi wanaenda kufanyia wao. Masahaba hata kama hawakuifanyia kazi, walikuwa wanajua kulikuwa kuna sababu gani hata wasifanyie kazi. Iwe wewe uje leo useme lazima ifanyie kazi? Haya ni madhhabi yake. Akatokezea kule Iraqi al-Imam Abu Hanifa, akajifunza, akasomea, akabobea katika madrasa ya Ahlur Rai kule, akawa mwanachuoni mkubwa wa Ahlur Rai, mpaka ikawa hakuna anayethubutu kutoa fatwa ndani ya Iraqi akiwepo Imam Abu Hanifa. Ikawa masaili ya kifiqhi kwa Abu Hanifa ni mengi zaidi, kwa sababu alibobea zaidi katika fani hiyo. Ndipo alipokuja kuzaliwa na Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu. Kiukubwa kwanza Abu Hanifa, kisha Imam Maliki, lakini nimemwelezea Imam Malik kwa sababu wa Madina. Alipozaliwa Imamu Shafi'i rahimahullah, akenda akasoma alikosoma Makka, kisha akaja akachota kwa Imam Malik, akachota katika madrasa ya watu wa Madina, akatoka akahama akaenda zake Iraqi. Imam Abu Hanifa kishafariki wakati huo, akakutana na wanafunzi wake wakubwa, akasoma kutoka kwao, akachota ilmu ya watu wa Iraqi ya Abu Hanifa ambayo ni madrasatu ahli rai. Akawa ana madrasa mbili mkononi kwake, hadithi moja, watu wa hadithi wanasema hivi, watu wa rai wanasema hivi. Akakaa kitako, akawa anafanya ijtihadi na yeye Kuziunganisha na kujua namna gani hukumu itakokuwa aula zaidi. Akatufanyia kheri kubwa Imamu Shafi'i, akatuandikia fani ya usulul fiqh. Fani ya usulul fiqh maana yake nini? Hii kazi aliyoifanya yeye katika kusema baina madrasa ahlul hadithi na madrasa ya ahlul rai, vipi yeye kasema jambo hili hili ndio sahihi na hili silo? Alitumia vipimo, alitumia kawaidi, alitumia ilmu, si ndio? Ile elimu aliyotumia na vile vipimo alivyovitumia na mizani alizozitumia kaziweka katika kitabu chake kinachoitwa Ar-Risala. Suala, kabla yake walikuwepo wanavyuoni wakivijua vile vipimo au hawapo? Walikuwepo, lakini ilikuwa havijulikani vipimo vile kama ni fani ya usulul fiqh, haikuwa imeandikwa. Imamu Shafi'i kwa kuona kuna haja ya kuandika, watakaokuja mbele yetu watakuwa hawajui sisi tumetohoa vipi ahkami, watakaokuja mbele yetu watakuwa wanajingikiwa. Hilo swala masahaba hawajatufanyia. Hawa wanaokuja kusema kila kitu kimefanya masahaba waongo katika Uislamu, wala mtume hajatufanyia, wala sio illa kwa mtume. Mtume hajaja kuwa yeye kamusi, mtume sio encyclopedia. Tumefahamiana jamani? Mtume sio nini? Sio encyclopedia, sio kamusi. Ikawa kila ukitaka neno fungua Qur'ani utalikuta. Wazimu huo. Nionyeshe pilau ndani ya Qur'ani. Ipo? Mbona wanaipenda sana? Haipo. Onyesha mambo yako unayofanya ndani ya msikiti wako, ukatengeneza mnara, ukaweka mimbar ya kifahari, ukaweka na mabomba, imo ndani ya Qur'an na Sunna. Onyesha tuione kama kweli unafuata mtume. Hiyo kanzu unaovaa mtume hakuvaa hiyo. Onyesha kitanda unachokilalia mtume hajakilalia, wala hakuwa na isi kwake, wala hakuwa na msahafu unaosomea wewe. Unataka kufuata mtume kama alivyokuwa, utamweza? Mtume sio kamusi. Mtume kaja kuweka manhaj, kaja kuweka mfumo namna gani sisi tutaweza kuongoka. Akasema taraktu fikum amraini lan tadhillu ma in tamassaktuhuma, nimekuachieni vitu viwili hamtopotea kama mtashikamana navyo. Umeona mtume alivyotuambia, anatuachia nini? Dira. Mtume kaja kutuachia dira. Dira zipi ndo zetu katika Uislamu? Akatuambia kitabu Allah, akakisifu kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, akasema wa itrati ahlu baiti, na jamaa zangu, ukoo wangu. Hii ndio hadithi sahihi taban, wala si ushia kusema hivi. Kuna watu wanadhania ukiitoa hadithi hii ndio ushia. Si ushia. Hii hadithi ni asahi kuliko ile ya pili tunaizoea kusema kitabullahi wa sunnati rasuli. Ni sahihi, mtume katuachia Qur'ani, katuachia na sunna zake, lakini baina ya hadithi mbili hizi iliyokuwa sahihi zaidi ni kusema mtume katuachia kitabullahi wa itrati ahlu baiti. Watu warudi katika vitabu vya hadithi waone. Ni fitna tu zimepita zama za nyuma, ikawa hadithi hii ya itrati watu hawaitaki kwa sababu hawataki kuwatukuza masharifu, hawataki kuwapa haki zao ahlu baiti Rasulillah. Huu ni upuuzi tu wanaofanya, yote kwa sababu na wao si masharifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katuachia dira ndani ya Qur'ani, dira hiyo ipo. Maana mtu atasema haya sasa sunna za mtume ziko wapi? Amri gani ya kutuambia sisi kwamba tufanye sunna mtume kama si hadithi hii hapa? Taambia ziko aya chungu mzima zenye kutufanya sisi tufuate sunna za mtume. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Haikutoshi. Alokupeni mtume akakuamrisheni akakuongozeni, yachukueni, na alokatazeni yawacheni. Si sunna inaingia hapo? Mtume aliposema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di, haitoshi kuwa ni hadithi ya kwamba tufuate sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam tumeambiwa sisi ndani ya Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Si sunna za mtume zinaingia hapa? Ndipo wakachomoza ahlus sunna wakasema, baada ya kuja watu wa bid'a, wako waliokuwa watu wa bid'a hawataki sunna, wako wengine hawataki ahlu baiti. Mtume wakaja ahlus sunna wal jamaa wakasema, sisi madhhabi yetu ahlus sunna wal jamaa, ahlu baiti ni wetu na hadithi za mtume, sunna za mtume ni zetu, ndio manhaji yetu. Na'rifu huquqa ahli baiti rasulillah wa na'rifu huquqa sahabati radhiyallahu anhum.
Wa sunnata rasuli. Tunajua haki za huku na haki za huku. Ashahid, Imam Shafi'i rahimahullah ametuwekea misingi ambayo Mtume mpaka kafariki katuwekea misingi mama ya juu. Masahaba walikuja kuifanyia kazi ile misingi bila kutuwekea fani. Walipokuja Imam Shafi'i, alipoona haja ipo ya kuielezea kama ni fani, kuelezea misingi mingine midogo midogo, akaweka usul al-fiqh. Kwa hivyo jamani, fani ya usul al-fiqh bid'a si bid'a? Bid'a, Mtume hakuizungumza fani hii. Ndio fani ya usul al-fiqh ni bid'a, imezushwa na aliyoizusha ni Imamu Shafi'i, lakini bid'a hii ni hasana si hasana? Hasana. Bali mpaka leo tunamshukuru Imam Shafi'i, na kama hana amali nyingine yoyote lau faradhna ya kumuingiza peponi, basi amali inamtosha kuingia peponi. Lau faradha, sikwambii tena kwa sala alizonazo na ibada alizonazo. Kwa hivyo kila aliyekuja alikuwa na mipaka yake katika kuielezea dini. Mtume kaja kuelezea misingi mikuu, masahaba waliifanyia kazi ile misingi mikuu bila kuandika kitu, matabiina waliendelea kuelezea misingi ile bila kuandika kitu. Walipokuja asri ya wanavyuoni wanne, hawa madhehebu manne, ndipo wakaona haja kila mmoja kuandika. Imam Malik ndipo akatunga kitabu chake Al-Muwatta, akaanza kunukuu hadithi za Mtume. Alipokuja Imam Abu Hanifa akaandika fiqhi. Alipokuja Imam Shafi'i akaandika na usuli fiqhi na fiqhi vile vile, lakini fiqhi ilitanguliwa na Abu Hanifa. Ndio maana Imam Shafi'i akasema kullu nnasi ala li Abi Hanifa fi fiqhi, watu wote sisi ni watoto kwa Abu Hanifa katika fiqhi. Anasema na Imam Shafi'i kumsifu Imam Abu Hanifa. Kisha akatokezea mwanachuoni anaitwa Imam Ahmad bin Hanbal katika sehemu za Iraq, akaja akasoma katika watu waliosoma kwake Imam Shafi'i, kapokea kikamilifu kwa Imam Shafi'i. Imam Shafi'i alipotoka zake Iraqi akaelekea Masri, Cairo, ndipo maisha yake akaishia kule, na kuna mambo mengi akahisi fatwa zake zimebadilika kutokana na hali alivyokunjukiwa na Mwenyezi Mungu katika jitihada zake. Imam Ahmad bin Hanbal alifikia katika hadhi ya kuwa amesoma na alikuwa mpokezi wa hadithi zaidi yeye. Ndio maana tuna kitu kinachoitwa Al-Musnad, Musnad Imam Ahmad, ndio kitabu kikubwa cha hadithi chenye hadithi nyingi. Musnad Imam nani? Ahmad. Hakusifika mwanzo wake kwamba yeye ni faqihi moja kwa moja kama alivyosifika kwamba yeye ni muhaddith, lakini kwa sababu alikuwa mwanachuoni na akitoa fatwa na akisema hili ndilo, hili silo, na alifikia daraja ya ijtihadi. Kwa hivyo ikaandikwa na fiqhi yake kwa wanafunzi wake. Katika hawa wanavyuoni wanne, suala tuulizane, walikuwepo wanavyuoni wengine ambao walifikia daraja ya elimu kama wao? Suala zuri, zuri sana hili. Walikuwepo, walikuwa hawapo? Walikuwepo. Kumbukeni kule masahaba tulisema wengi walisoma, lakini saba walikuwa vipi? Walitangulizwa, eh? Matabiina wengi walikuwa wamesoma, lakini saba walikuwa ndio nani? Muftuna. Na katika zama hizi tabiina waliokuja baada hapo wengi wamesoma fiqhi na wengi walifikia daraja ya ijtihad, bali wengine wanavyuoni wanasema ilmu zao ziliwavukia hawa, yani ilmu zao zilivuka ilmu ya Imam Shafi'i, ilmu zao ilivuka ilmu ya Imam Abu Hanifa mfano. Lakini ilikuwaje leo kauli zao hatuzizungumzi leo? Wala hatusemi kuna madhhabu ya fulani yasiokuwa haya manne. Sisi ahlu sunna, sababu hii ifuatayo. Imam Shafi'i alisomesha wanafunzi, akaandika vitabu, wanafunzi wake wakanukuu, wakatunga vitabu, na wale wanafunzi wakasomesha wanafunzi, nao wakaandika vitabu, na wanafunzi wale wakatoka wakazagaa maeneo tofauti, nao wakaandika vitabu, na wengine wakatoka wakaandika vitabu. Tunaona madhehebu yanapobakia hayo. Na ile misingi ya usul fiqi, wanakuja kila mwanachuoni anayekuja akasoma kwa shekhi wake, anatia sherehe, anaongeza kitu fulani ziada kwa zama zake, anaweka uchambuzi mzuri zaidi, mpaka tumefikia zama zetu.
Imam Maliki hal kadhalika alisomesha akapata wanafunzi wakayatumikia madhhabi yake kwenda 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 mpaka tulipofika sisi. Imam Abu Hanifa hal kadhalika na Imam Ahmad bin Hanbal hal kadhalika. Ndio ikawa zama zilifika katika karne hizi zilizopita nyuma, inasilihi ikaitwa karne ya 4, ya 5, ya 6 ya Kiislamu, ikawa Waislamu wote waliokuwepo katika ulimwengu asilimia 99 tunaweza kusema masunni, ima atakuwa mtu madhehebu yake ya Hanafi au Maliki au Shafi'i au Ahmad bin Hanbal. Yule ambaye wanavyuoni wa sehemu ile walikwenda wa Kihanafi mfano ndio walioenda mwanzo kupeleka Uislamu na kuwafundisha watu wa Kihanafi, ulitarajia wale watafuata madhehebu gani? Ya Abu Hanifa. Ni mfano Abdullah bin Mas'ud alipopelekwa Iraqi, watu wa Iraqi wakafuata fiqh ya nani? Abu Hanifa, afwan bin Mas'ud. Na sisi huku Afrika Mashariki waliotuletea Uislamu walikuwa masunni na madhhabi yao ya Kishafii. Kwa hivyo zama kwa zama, zama kwa zama, zama kwa zama, waliopokea dini walikuwa katika usunni na ushafii. Ulitarajia na sisi tuwe nani? Mashafii. Wala hakuna kosa. Watu wa Afrika Magharibi wamezagaa zaidi, wamejaa kule watu wa madhhabu ya Kimaliki, kwa sababu waliokwenda walisomesha wakapokelewa na wao wakasomesha mpaka hapa tulipo. Ukitafuta wapi madhehebu ya Kimaliki, nenda zako Shankiti Mauritania, nenda zako Morocco, nenda Tunis, nenda Algeria, nenda Libya, utakuta amejaa madhehebu ya Kimaliki na mamufti wakubwa wakubwa wako kule wa kila fani. Ukitaka madhehebu ya Abu Hanifa, nenda zako India, Pakistani, India kaskazini, Pakistani, nenda zako Uturuki, nenda hizi nchi za juu juu zile Uzbekistani na wenzake huko, utakuta kuna nchi kule mahanafu watupu, kwa sababu wanavyuoni wa zama zile waliopeleka Uislamu na wakawa wanasomesha zaidi maeneo yale walikuwa madhehebu yale. Na ukija kwa Mashafii ilikuwa ni Masri, sehemu ya Iraqi, Afrika Mashariki, sehemu ya Hijazi, Yemen na kwingineko, na vile vile unakwenda zako Far East kote huko Indonesia, Malaysia na kwingineko, aghlabu yao ni Mashafii. Na India kaskazini, India kusini ni Mashafii, kwa sababu waliotangulia walikuwa ni Mashafii. Ukija kwa Ahmad bin Hanbal unakuja zako sasa hivi tunao watu wa Hijazi ndio waliokuwa Mahanabila zaidi, Saudia kwa lugha ya leo. Tunafahamiana nadhani eh? Kwa hivyo mpaka miaka 30 tu iliyopita nyuma au 40, mbona tulikuwa tunaishi katika amani tu, na madhehebu yaliyokuwa kishafi watu wanafuata, na tunazuriwa na wanavyuoni wa Kihanafi, tunazuriwa na wanavyuoni wa Kimaliki, na wakija tunasali nyuma zao na tunakuwa nao, au sio jamani? Wala haikuwa kitu mpaka lilipokuja wimbi la hili ambalo linasema hatutaki madhehebu, hatutaki madhehebu. Muongo mkubwa. Hayo ndio madhehebu yako unayotaka wewe. Kimwona mtu akwambia hatutaki madhehebu, anataka tumfuate yeye. Lazima utakuwa na mapito. Wewe vipi utafika kule sokoni? Yaani Mtume Muhammad ndio lengo letu jamani. Mtume Muhammad ndio nini? Ndio lengo letu, tufike kwake. Utapita njia gani wewe katika kutoa dalili na kustadili katika nasi mpaka ukafika kutoa hukumu kwamba Mtume kakusudia hivi? Utapita mapito gani wewe? Hayo mapito utakayopita yanaitwa madhehebu. Wewe kama hutaki kujiita hayo mapito yako ni madhehebu, sisi tunakwambia hayo ndio madhehebu, ndio maana yake, hakuna maana nyingine. Madhehebu si dini mpya. Madhehebu ni mapito na jitihadi za wanavyuoni katika kufahamu nusus. Sasa wanakuja kutuambia tuachane na madhehebu, tuachane na alivyosema Imam Shafi, tuachane na alivyosema Imam Malik. Tumuulize, tumfuate nani? Tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Marhaba, tumfuate Mtume, tuko tayari tumfuate Mtume. Haya, Mtume kasema nini? Atakuletea hadithi. Hiyo hadithi inakubali tafsiri mbili, jambo lolote lile. Au atakupa hadithi anayotaka yeye, iko hadithi nyingine ukimtolea inakwenda kinyume na ile anayosema yeye. Haya, mwambie kuna hadithi hii na hadithi hii, tuichukue ipi? Anakwambia hapa inavyotakiwa, anakupangia maneno hapo eh? Natakiwa tena, anakuwa mkali kweli kweli hapo.
Na macho anakutolea wewe, maskini ya Mungu, utaona huyu ndo mtume au sahaba mwenyewe huyu. Hapa bwana, manake kuna kaida fulani, kuna haja fulani, kuna wewe msikilize tu. Mara atakwambia qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, huyo anakupeleka umfuate Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Ndio manake mimi usinitajie Sheikh al-Islam, mimi naye Imam Shafi ambaye namfuata. Siku ya Kiyama nikija nikaulizwa na Mola wangu, wewe ulikuwaje ukafuata dini zako? Wasema ya Rabbi, nilimfuata mujtahid mcha Mungu al-Imam Muhammad ibn Idris al-Shafi'i, kama hakuingia peponi na mimi niingie peponi. Ataingia peponi na sote tutaingia peponi, kwa sababu tulimfuata kihaki. Tumekubali kwa kuwa na yakini ndani ya nafsi zetu kwamba yule akiwa amepatia amepata thawabu, na ikiwa akakosea akapata thawabu. Jamani, umefahamu vizuri? Akiwa kapatia amepata nini? Thawabu, na ikiwa kakosea. Kwa hivyo sisi tuna yakini anapotupeleka ndiko. Wewe uliokuja, wewe uliosoma juzi, tusipokujua sisi, unataka tukufuate wewe. Asema Ibn Baz, kasema Ibn Uthaymeen. Sasa unapotajia hawa wako wewe, sisi hatupingi, bakia nao wewe, sisi tuna wetu. Mfano tunatoa watu wa Tanga, Shamsul Maarifu na wengineo, wana Sheikh Muhammad Ayubu. Vipi unataka kuwafanya watu waliojua dini yao na shahada zao wakazijua uzuri na sala zao kwa Sheikh Muhammad bin Ayubu wakufuate wewe uliozuka jana leo? Hata siku moja haiwezekani. Afrika Mashariki tuna mabwana wametangulia, kina Habib Ahmad bin Sumaiti, Sheikh Abdullah Bakathiri, Sheikh Omar bin Sumait, kina Said Ahmad Badawi, Said Ali Badawi, maarufina, Sheikh Abdurrahman Sagaf, Sheikh al-Islam. Tuna mabwana wakubwa huku mikoani, tunao mabwana wakubwa wakubwa ambao wametangulia nyuma wanaviona. Tukufate wewe uliozuka juzi kwa lipi? Ngoja basi tuache, mimi sikutajii mwanachuoni yoyote kama hutaki wanachuoni. Mwambie hey, wallah usinitajie mwanachuoni, kwa sababu ukinitajia mwanachuoni kasema na mimi na mwanachuoni kasema, si ndio? Niambie hapa ipi nifuate katika hizi hadithi mbili? Si atakushereheshea, ataanza hii manake iko hivi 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 hivi. Ambia sawa, hivyo ulivyosema wewe hivyo, ahlan wa sahlan. Lakini kuna mwanachuoni anaitwa Abu Hanifa, au anaitwa kwa sisi tutamjibu Imamu Shafi'i au Imamu Nawawi. Hayo mapito aliyopita wewe, yeye hajapita hivyo, kapita hivi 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 hivi. Maana uliopita wewe si mtume wewe. Hayo mapito aliyopita wewe sio nani? Mtume. Hadithi uliyoitoa ni ya mtume, na mtume ni maasum, wewe si maasum. Ufahamu wako sio maasum. Ufahamu wako unawezekana ukawa na makosa. Ufahamu hauitwi maasum, nasi itabakia ni maasum ya mtume. Kwa hivyo tunakubaliana hadithi ya mtume hatuipingi, lakini ufahamu wako inawezekana ndio, inawezekana sio, si ndio? Na sisi kuna ufahamu Imam Nawawi unasema, au Ibn Hajar Asqalani amesema hivi, au Imam Suyuti kasema hivi, ametoa ufahamu huu. Unaonaje, tufuate ufahamu wako au tufuate Imam Nawawi? Manake ulize tu, Imam Nawawi alikuwa akikesha usiku kuswali. Imam Nawawi alitunga vitabu majumui kadha kadha kadha. Umma wa Kiislamu umemkubalia kama ni mwanachuoni. Imam Ahmad bin Hajar al-Asqalani alikuwa al-hafidh fi al-hadith, amiri al-mu'minin, na ilmu yake imekiriwa, watu wanamnukuu wakisema amekuwa amesema. Na kuna wewe zaidi ya mtaa wako hakuna anayekujua, dini yako hatuijui, ibada zako hatuzijui, nia zako hatuzijui, hatujui hata utaishia vipi dunia yako hii. Tukufate wewe, tumwache mwanachuoni? Sitakuwa tunaazimu si? Na kuhakikishia kama ana silaha atakupiga nayo, kama ana nguvu atakupiga kofi. Hakubali taaddudul ara, hawaitaki, hawaitaki. Wanakuja wanasema nyinyi mnawafuata wanavyuoni Mashafi na nani badala ya kumfuata mtume. Kwani Imam Shafi kuja kwake na akatunga vitabu lengo lake ilikuwa ni kupingana na mtume? Haya ndio madai, ndio maana yake. Unaponipambanisha mimi na Imam baina Imam Shafi na mtume, maana kama kwamba unataka kutuambia wewe unafahamu na unajua na ulikuwepo zama za Imam Shafi kwamba alipotunga vitabu lengo lake ni kumpinga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni hivyo.
Kama si hivyo, shika adabu yako. Yule ni mwanachuoni, ana ihtiramu yake. Wewe humtaki, usimtake wewe. Fuata unayemtaka, usitulazimishe sisi tumfuate unayemtaka wewe. Lau kama tutaishi katika maisha haya, si ndio? Basi hakuna hata mmoja atakayetukanwa, hakuna atakayedhuriwa, hakuna ugomvi ndani ya misikiti. Tatizo watu wanalazimishwa na kuambiwa hii ndio haki, hakuna nyingine, qala Allahu qala Rasulullah. Kwani na hawa wengine wanasema vipi? Nasema hivyo, qala Allahu qala Rasulullah. Lakini hatutaki ufahamu wenu, bali kuna masail ndugu Waislamu mingi sana. Sitaki kuelezea masail katika jalsa yangu hii. Hii nazungumzia kwa umumi, kwa ujumla jamala, kama ni misingi tu. Lakini kuna masaili chungu mzima ya ndugu zetu hawa wasiotaka madhehebu. Masaili yao, ufahamu wao umekwenda kinyume kabisa na nasi zinavyosema, chungu mzima. Laiti wangelimfuata Imam Ahmad bin Hanbal kama hao wanaofuata mashehe zao wengine ambao wanamfuata Imam Ahmad bin Hanbal, laiti wangemfuata Imam Ahmad bin Hanbal tungejua kwamba wana madhhab wanafuata muhtaram, lakini hawakuna mwanachuoni yote wanamfuata, bali kuna masala chungu mzima wanamfuata Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Nasema vizuri Sheikh al-Islam ili na wao wajue kwamba si hatupingi, hii ni lakabu tu. Kuitwa mtu Sheikh al-Islam haimaanishi kwamba yuko kwenye haki au batil, sivyo wanavyodhania wao. Wao wanavyodhania Sheikh al-Islam ndio jina lake kama masahaba na mitume. La, wanafunzi wake tu wamependelea kumpa lakabu ile ndio akampa. Sisi kwetu tuna Sheikh al-Islam wetu Ahlus Sunna Mashafi'i, na kila madhhab ala fikra, ili tujue kila madhhab ina mashaikh al-Islam wao. Sisi katika madhhabu Shafi'i, min babi al-faida taban, ukiona katika vitabu vya kishafi vya usuli fiqhi vya aqida vya fiqhi vimeandikwa qala Sheikhul Islam, usije kadhania Ibn Taymiyyah, ni Zakaria al-Ansari, al-Imam Zakaria al-Ansari, gogo hili lilikuwepo Misri. Huyu ndio Sheikh Islam kwetu. Lakini tazama insafu tuliona sisi, mimi nitasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Natamani wasimame kwenye member kisha waseme amesema Sheikh al-Islam Zakaria Ansari. Watasema kama kwamba kuna hadithi ya Mtume haisihi kumwita mwanachuoni mwingine duniani Sheikh al-Islam isipokuwa nani? Ibn Taymiyyah. Kama si bid'a jambo hili kitu gani? Ni bid'a. Mtume hakumuita hata sahaba mmoja Sheikh al-Islam. Kwa nini mnamuita mwanachuoni mmoja tu Sheikh al-Islam, hamtaki wengine? Sisi tunakubali kwa sababu tunafanya ihtiramu, yule ni mwanachuoni ana haki yake. Tutasema qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kadha wa kadha, tampa haki yake. Lakini nanyi mnakubali watu kuita Sheikh al-Islam? Mtakubali kumuita Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, Imam Malik? Mtakubali kumuita Imam Nawawi? Utaona kwamba kuna kitu kimeingizwa ndani ya dini kinachoitwa ubishani, imeitwa ubishani na taasubu ambayo ilipita Uislamu zama zilizopita nyuma. Kuna zama zilipita nyuma, zilipita zama ikawa Shafi'i hamtaki Hanafi, Hanafi hamtaki Maliki, Maliki hamtaki Abu Hanifa. Zilipita zama hizo, zishakwisha. Kuna fitra ndogo sana ilipita ya Kiislamu katika tarehe, walifikiwa na baadhi ya wanavyuoni ikawa kama kuna taasubu fulani, lakini wanavyuoni waliokuwa katika zama zao baadaye waliondoa haraka sana, wakasema hakuna taasub katika dini, hatutaki. Imamu Shafi'i ni wetu, Imam Malik ni wetu, Imam Ahmad ni wetu, Abu Hanifa ni wetu. Ile fikra ile imekuja sasa hivi imezalika tena kwamba inachotakiwa hapa ni kwamba sisi tumfuate mmoja tu, wengine wote sio. La, hii ni taasub katika dini, na sisi hatuna taasub katika dini. Huyo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kalelewa na kasoma kwa wanavyuoni wa madhhabi ya Ahmad bin Hanbal, na mpaka hii leo ananasibishwa kwamba madhhabi yake ni Ahmad bin Hanbal, isipokuwa kuna masaili fulani fulani mengi tu amekhalifu mwelekeo na manhaji ya Imam Ahmad bin Hanbal, hasa katika aqida. Kwa hivyo laiti tunasema hao wanaomfuata Ibn Taymiyyah Sheikh al-Islam, laiti wangemfuata kweli kwa kumfuata Imam Ahmad, Imamu Sunna, kama alivyosema mwenyewe Imam Ahmad, laiti Tusingekuwa na ugomvi. Lakini mtihani tulionao, kila mmoja anataka kuonyesha vijimbi alivyonavyo na elimu aliyosoma miaka 6, miaka 5, miaka 10, anadhania akishakuwa mwanachuoni. Ukimpa ibara itafsiri, anaweza kukwambia huu mtunzi kakosea, hasemi kama yeye hajafahamu. Tunayo mifano. Unampa mtu kitabu cha fiqh somesha, au anasomesha vitabu vya fiqh, anakwenda kwenye ibara kakwama mtu, kisha anasema nafikiri tabaa imekosewa. Umekosea wewe, hujajua kusoma. Maana kama ilikuwa imekosewa, ulikuwa uambie wanafunzi hapa ibara ilitakiwa iwe hivi, usahihi wake uko hivi, lakini uambie tu imekosewa hii. Sema hujafahamu, sema hujui. Ndugu zetu wengine waliokuwa hawataki kusema la adri, ndio hao, kila kitu wanajua wao. Leo ingelikuwa Jibrili anaendelea kushuka angepata kazi, maana angeamua mpaka naye sivyo wanavyosema. Huu si Uislamu, ndugu Waislamu. Wanavyuoni waliopita nyuma wamefuata Qur'an, wamefuata sunna za Mtume kwa kutumia miqayis na manhaji iliyokuwa salim, iliyokuwa nzuri, ambayo mimi leo nikitaka kufanya ijtihadi ya masala ya kileo. Jana tumesikia katika isti'rad masala ya taamini sihi na mengineyo, si ndio? Masala ya kileo, unapotaka kufanya istidlal na ukatoa hukumu ya kisasa kwa masala ya kisasa, vitabu vya zamani vya mafuqaha hawakutaja. Mimi nina manhaji naweza nikaifuata. Manhaji gani? Kwa vile nafuata madhhabu Shafi'i na manhaji ya Imamu Shafi'i katika kutoa istidlal, nitaifuata manhaji ile, nitatoa hukumu. Na kuna mwingine ana manhaji ya Imamu Abu Hanifa, atalitizama masala yale kwa manhaji ile, atatoa hukumu. Zitatofautiana, hazitofautiana? Zitatofautiana, ndio Uislamu wenyewe huo. Muhimu tusigombane, tusipigane, tusihasimiane. Ikhtilafu almadhahib haimaanishi tusuzuriane. Ikhtilafu almadhahib haimaanishi tusisalimiane. Wallahi nakuapieni kwa kujua yaqinan, baadhi ya ndugu zetu hao wanafikia kuambia wenzi wao na wanafunzi wao ni haramu kumsalimia watu aina kufuata madhehebu hakadha. Wengine kama hapa kwetu hatuna, ziko nchi duniani huko wanafikia kusema ukimpatia sawa muue, takfiriyina au jihadiyin. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko kwenye vita, anajiwa na Usama sahaba, kamuua kafiri aliyekuwa kafiri. Kabla ya kumuua yule kafiri katamka shahada, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Usama akasema huyu anakimbia kifo, kamuua. Baada ya kumuua, nafsi yake ikaanza kumsuta, sijakuwa nimemuua Muislamu yule. Anakuja kuelezea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nilikutana na kafiri mmoja nikapambana naye, nataka kumuua, akatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Mimi nikajua ni uongo, nikamuua, nikakata kichwa. Mtume alisawajika, akapiga wekundu katika uso wake, akamwambia hala shaqaqta qalbahu ya Usama, ulimpasua kifua chake ukaona ndani. Alisawajika. Usama anasema sikutamani kwenda hata kwenye jihadi na nilijuta kwa tendo nililofanya. Jamani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikubali mtu anayetamka shahada tu kwamba sidhuriwe, ana hurmatul Islam, almu'minuna ikhwa, tayari ishamfika. Leo sisi si shahada tu, tunasali, tunafunga, tunafanya wema, tunasoma elimu, na bado watu wanakuambia hakuna ruhusa kusema na mtu huyo. Hii dini kwani dini za wazee wetu hizi? Hii dini ya Nabii Muhammad ameletwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu atuletee dini ambayo kila mmoja ana haki ya kuabudu kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu kamfungulia. Lakini nyinyi mnafanya bid'a na sisi bid'a tunazipiga vita. Naam, tunasema kwa kinywa kipana, kullu bid'atin dalala fa inna muhdathatun bid'a wa kullu bid'atin dalala. Tunasema na tunasomesha kwenye vyuo vyetu, wa kullu dalalatin fi nar, tunasema hayo. Lakini tunasema vile vile nyie hamuitaki hadithi hiyo, eh?
Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Mna tafsiri mnavyotaka nyie. Tunasema vile vile man sanna fil islami sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha min ghairi an yanqusa min ujurihi shay'a, wa man sanna fil islami sunnatan sayyi'a falahu ajru wizruha wa wizru man amila biha min ghairi an yanqusa min wizriha shay'a. Sisi tunaikubali, nyie mna tafsiri mnavyotaka nyinyi. Sasa nyie tafsirini mnavyotaka, tuacheni na sisi tuna jumhuri ya wanavyuoni wanafasiri wanavyotaka, si ndio? Ugomvi uko wapi? Bakia na manhaji yako, tuachie na manhaji yetu. Yakfina Imamu Shafi'i aliyosema hunaka bid'atun mahmuda wa hunaka bid'atun madhmuma. Mimi nikusikilize wewe na yule na yule aliyosema bid'a zote ni batila, kuna Imam Shafi'i mbele yetu. Sasa tukifahamu falsafa kama hizi na tukajua ihtiramu za wanavyuoni na tukajua ihtiramu na adabu ilmi, na kwamba ikhtilafu sio baya, ikhtilafu sio jambo baya, lakini namna ya kutofautiana kwetu ndio inaweza ikawa mbaya. Hapa tulipokaa sisi tuna masaili ya kifiki tunatofautiana, inawezekana tukatofautiana, ni sunnatul haya, lakini tutatofautiana kwa namna gani? Je, tutatofautiana huku tukifurahi, huku tukicheka, huku tukizuriana, huku tukikaa pamoja kwa jambo lilotupa pamoja, au tunatofautiana tunapigana vita kwenye membari zetu, au tunatofautiana tunatukanana? Wasiokuwa Waislamu wanatucheka, ndugu Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wanaendelea kupalilia fitna za ikhtilafu kama hizi ili tusiwe safu moja. Tuna uwezo wa Waislamu tukawa kitu kimoja chini ya kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, pamoja na ikhtilafu zetu tulizonazo, kama tutakubali kuishi kwa adab na tukakubali kuishi kwa kufanya ihtiramu baina yetu. Nadhani nifikie hapo. Niliahidi kwamba nitazungumza kwa kiasi kwa yale masail niliyoyataja, na sijui, natumai nimegusagusa kote. Sijui kama kuna masala nimeacha, mtaniambia. Maana mwanzo nilionyesha kama kuna masala fulani watu wanauliza uliza, sio? Nikasema nitayajibu kupitia mazungumzo yangu. Nimejitahidi kila ninaposema niguse guse jambo, bila shaka nitakuwa nimewafikiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ikiwa nimewafikiwa, basi ni taufiki yake Jalla Jalaluhu, na ikiwa nimepunguza au nimekosea ni kutokana na upungufu ulionao, mtanisameh, mtaniradhi. Wazee wetu wapo hapa, mashehe zetu mbalimbali, kaka zetu wapo. Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atupe baraka, atupe baraka ya wakati leo siku ya Ijumaa, atupe kheri na majalisi za kheri, atupe ilmu yenye manfaa, atupe ufahamu uliokuwa sahihi na aturuzuku adab. Inawezekana ukaruzukiwa ilmu usiruzukiwe adab, uko kwenye hasara. Ukiruzukiwa ilmu bila kuruzukiwa adab ni katika hasara, ilmu yako haitakuwa na nuru. Ili ilmu yako hata ikiwa kidogo, lakini ikawa ina baraka ya adab, basi ilmu yako Mwenyezi Mungu ataitia baraka na watu watanufaika na wewe. Mwenyezi Mungu aturuzuku ilmu yenye adab, aturuzuku husnul khatima, atufufue na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wafaqana Allahu ta'ala lima yuhibbu Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.